Nyingine tulivu tumekutana kwenye studio zetu za Maputa TV ambapo siku ya leo tutakuwa na malumbano ya hoja ya pande mbili kati ya watu ambao wanazungumzia vipi swala zima la utandawazi wa mitandao ya kijamii. Lakini pia tuko na madamu wangu hapa ambaye anaenda kujitambulisha. Utakuwa na mimi Peter Senye katika kipindi hiki hapa kizuri.
Utakuwa nami mtangazaji wako Nuru Halinga wa Maputa TV. Karibu sana utusikilize kwenye kipindi chetu kizuri cha Malumbano ya Hoja, ambapo mada yetu siku ya leo inasema kwamba je, utandawazi unamsaidia kijana? Na tunazo pande mbili, wapo vijana wa kidijitali ambao wanakubali, lakini wapo ambao wanakataa kwamba utandawazi haumsaidii kijana.
Upande wangu wa kulia ni wale vijana wa digitali, ambapo upande wa kushoto tunao wale analogi, wale watu wa zamani kabisa ambao wataenda kutufahamisha ni kitu gani ambacho kitajiri kwenye studio zetu. Karibu sana kwa kutusikiliza.
Tusalimiane kwa kupungiana mikono. Tuanze kipengele chetu, tuanze mada yetu kwa kuanza na upande wa wale ambao wanakubali. Kwanza naomba tutambue ndugu wageni wetu ambao umetembea kwenye studio zetu, tupunge mikono upande ule ambao wanakubali kwamba utandawazi ni mzuri na utusaidia, ili mtazamaji wetu aweze kujua upande upi. Mtazamaji aweze kujua ni watu gani wanaokataa. Tupunge mikono tuweze kujuana vizuri. Asante sana, naona upande wangu wa kushoto umependeza. Wapo akina babu, wapo vijana, akina baba, wapo akina mama kabisa wa zamani. Tuanze mada yetu, karibu.
Naam, na upande huku wapo vijana, lakini pia kuna wale ambao wamesogea kidogo kiumri, lakini bado ni vijana ambao tunaweza kusema ni digitali sasa.
Ndio.
Na tuanze na mada yetu. Vijana upande wenu mnasemaje kuhusu swala zima la utandawazi wa mitandao ya kijamii?
Naona vijana wamechangamka kweli, wanataka kutetea hoja.
Wamechangamka kwelikweli. Tuanze na kijana hapa, yeye anasemaje?
Asante ndugu mtangazaji kwa ajili ya nafasi hii ambayo umenipa. Kwa jina langu naitwa Elia Mtishigi. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nimefurahi sana kujumuika mahali hapa kwa ajili ya kujadili mada hii ya utandawazi. Kama mtu unayekubaliana na utandawazi, kama ambavyo utandawazi umekuwa ukituwezesha sisi kama vijana kujifunza mambo mengi ya kiroho. Kwa hiyo nitasema unapozungumzia utandawazi kwetu unatusaidia zaidi kukua kiroho. Tunakuwa kiroho kwa namna gani? Tunakuwa kiroho pale ambapo tunapotumia mitandao ya kijamii kufuatilia mafundisho mbalimbali ya kimungu. Labda tukizungumzia YouTube. Nikiingia YouTube kuna vitu ambavyo mimi nina lengo la kujifunza hivyo vitu ili viweze kunisaidia, ili nienende katika maadili yanayofaa. Kwa hiyo ninavyoingia YouTube nitasearch kitu ambacho kitanisaidia katika maisha yangu ya kiroho. Kwa mfano, nikiingia pale YouTube inawezekana kuna mtumishi wa Mungu ambaye siku zote huwa anafundisha mafundisho yanayohusu wokovu. Mtu inabidi aweje ili asimame katika wokovu wake. Kwa hiyo nitakapofuatilia mafundisho yake, kuna kitu ambacho nitajifunza kupitia yale mafundisho anayotoa, kiasi kwamba nitakuwa competent enough kuendeleza maisha yangu ya kiroho.
Asante sana. Nadhani umeona kijana jinsi anavyotetea hoja kwamba utandawazi unasaidia. Akina mama, bila shaka umesikia vijana wenu. Je, mna chochote cha kutuambia?
Mimi kwa jina naitwa Pilisika Mutahia. Mimi nakataa utandawazi kwa sababu abana watoto wetu wameharibika sana. Muda mwingi wanaangalia simu tu, kazi hawafanyi. Wameweka utandawazi ni kama ndo wazazi wao. Hawatusikilizi sisi, wanaona utandawazi ndo wazazi wao, na maadili mengi yameharibika, watoto wetu wameharibika. Mimi nakataa utandawazi huu, nakataa kabisa.
Asante sana, asante sana. Tunazidi kufahamu mengi sana, tutazidi kufahamu mengi zaidi kwenye kipindi chetu kizuri cha malumbano ya hoja kwenye upande wa utandawazi. Na unajaribu kuona pande zote mbili zinatetea, wanakwambia mwambango ni kila mtu ufanyaje.
Huvutia Kwake.
Mwamba ngoma kila mtu kuvutia kwake. Lakini turudi sasa tena kwa vijana, wao wanasemaje? Mama pale amezungumza vitu vingi sana ambavyo kiuhalisia vijana pia wamepata kuelewa nini anamaanisha mama, lakini bado tuendelee kuwasikiliza vijana wanasema nini kwenye swala hili zima la utandawazi. Karibu nani hapo pengine anaendelea kuchangia hoja?
Naona vijana wapo sharp sana. Tumpe nafasi dada pale. Dada huyu karibu.
Yes.
Swali, asante ndugu mtangazaji. Kwa majina yangu naitwa Ndaga Mwambipile. Mimi binafsi nakubali kwamba utandawazi unatusaidia mambo mengi. Kwa mfano kwenye sekta ya elimu. Kwa sasa kwenye sekta ya elimu tumerahisishiwa mambo mengi. Naweza nikaa niko nyumbani nimekaa, lakini nikaomba mkopo nikiwa nyumbani kwetu, nikaomba chuo. Kwa hiyo mimi naona utandawazi kinatusaidia sisi kwenye elimu. Kwa sasa mtu anaweza akaingia mtandaoni akasoma, akapata maarifa, akaongeza ujuzi, mtu akapata kitu fulani ambacho kitamsaidia kwenye maisha ya kawaida, hata kwenye maisha ya elimu. Asante.
Asante sana. Umeona ndugu Peter, binti ameongea hoja nzito ya elimu.
Naam, naam, naam. Ni nzito kweli kweli, na tunachokuja kukifahamu hapa na tunaendelea kukigundua ni kwamba upande wa vijana wana nafasi kubwa ya kutetea mawasiliano ya upande wao, yani utandawazi.
Ya.
Lakini turudi sasa kwa wazee wetu, wao wanasemaje? Vijana wanaendelea kuipambania hoja yao kuhusu utandawazi, kwamba unawasapoti na unawasaidia kufanya mambo mengi mazuri.
Ndio. Lakini niongeze kitu pale, binti amenikumbusha kitu. Kwa sasa hata baadhi ya vyuo mwalimu anatunga mtihani, anautupa mtandaoni. Kwa hiyo mwanafunzi anaweza akafanya mtihani akiwa nyumbani, huyu yupo huku, ni kwa sababu ya maendeleo ya kiteknolojia. Naona binti ameona hiyo kwake ni nzuri sana, inamrahisishia, ndio maana anazidi sana kutetea.
Naam, na nisiseme sana kwa sababu wazazi wazee wetu wapo hapa, tutajua ni kitu gani ambacho wao wanaendelea kukirudisha kwa watoto wao.
Wapo yeah.
Tuwakaribishe wazazi wetu. Nyie mnasemaje kuhusu hilo? Asante sana.
Karibu, karibu sana. Naona akina mama nao wapo sharp kabisa. Hapana, hapana. Karibu mama watatu kutoka upande ule. Karibu, jitambulishe mama.
Amina. Asante ndugu watangazaji. Kwa kweli, samahani, kwa majina naitwa ni Tumaini Mwanyesia. Amina. Kwa kweli ninasema amina kwa sababu nampenda Yesu.
Asante sana.
Vijana wetu wanajitetea sana, nimeona wanasema zinawasaidia kwenye mambo ya elimu, lakini mimi nikiingia kwenye maadili, vijana wetu jamani, hapana, wamekengeuka. Vijana wamekengeuka, yani hawaambiliki, hawasemeki kabisa. Sasa hata mavazi yao wanaovaa watoto wetu ni mavazi ya aibu. Tunashindwa hata kuabudu vizuri sisi watu wazima. Ndio maana mnaweza mkatulazimisha tusimame tufanye nini, tunashindwa. Vijana wanavaa ovyo. Tukisema watu wapige magoti tuabudu, wanashindwa. Tunapiga sisi wazee, tunapiga wao wenyewe wamebaki wanapiga zile za nusu, wakisema shuka chini, shuka chini, abene wakusia nani, wanabaki hapa nani katikati, lakini sisi tunashuka wapi? Chini. Kwa hiyo na uliaji wao ni tofauti, yani wanalia wanashika tuleso. Saa hizi tuleso tumachozi tukianguka tu ti, yani unakuta tu nani
Naam, naam. Naam.
wameweka.
Ndio.
Kwa hiyo tunashindwa, muda tunalia, yani unaweza kukuta tunalia kwenye ibada ukajua tunalia tumebubujika, tunalia vijana, maadili yameisha. Yani mitandao wanaitumia vibaya. Kwa hiyo jamani, naweza nikashindwa hata kuongea, lakini vijana wetu hapana banya, hapana banya, bakindilile.
Oh.
Nani zamani sisi tulikuwa hapana, tunajielewa. Sio umeona hata tumekuja sijapendeza jamani, nimependeza, lakini hamna tu.
Asante. Asante sana. Naam, naam. Vijana mnaendelea kupata wanasema nondo zinashushwa, lakini naamini pia na upande wenu mna nguvu kubwa ya kuendelea kutetea hoja yenu, na nimesikia pale kwamba mama anasema kwamba mkiwa ibadani, kwa sababu ya mitandao ya kijamii Mnafikia hatua sasa unailinda makeup yako kuliko machozi aliyokupatia Mwenyezi Mungu umlilie.
Naona kabisa. Yeah.
Kwa hiyo nyie mnasemaje? Mama anaendelea, wazazi wanaendelea kutetea hoja yao.
Karibuni sana vijana, naomba tupate nafasi kutoka kwa kaka yule pale wa pili kutoka mwanzoni hapa. Karibu sana kaka, naona amenyosha mkono muda mrefu sana. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Mwaihojo Mwakibete. Bado ninatetea kwamba utandawazi unatusaidia kwa maana zifuatazo. Utandawazi kwa mfano, kuna hizi simu zinatusaidia kutuma taarifa kwa haraka sana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine pasipo kuangalia umbali. Unaweza ukapokea taarifa ya muhimu kwa muda mfupi sana ukaipata.
Ndio.
Kuna sisi vijana tunasema kuna application moja tunaita WhatsApp. Unaweza ukatuma document haraka sana ikafika mahali husika kwa wakati mfupi sana. Lakini pia kubwa kuliko, nikirudi kwa upande wa mambo ya kimungu, tuna nafasi kubwa ya kuwaunganisha vijana na hata jamii nzima kwa kutumia group za WhatsApp. Tukatuma maneno ya Mungu pale, tukatuma mahubiri pale kwa kutumia hata audio, watu wakaona, wakasikia. Kwa hiyo mimi bado ninaunga mkono kwamba utandawazi unatusaidia. Tukirudi, tukienda mbele zaidi, tunaona hata TV, unaweza watu wanajifunza kupitia TV, ni utandawazi huo. Watu wanahubiri kupitia TV, ni utandawazi, watu wanabarikiwa, wanaponywa, wanaombewa. Kwa hiyo utandawazi bado unatubeba na unatusaidia sana. Nashukuru sana.
Leo ni mtanange mzito.
Ni mgumu kweli kweli, lakini tumalize upande wa wazazi, wao wanasemaje?
Kuna hekima.
Upande wenye hekima kubwa sana na kwenye taifa hili, lakini pia kwenye dunia yote kwa ujumla. Na hawa niendelee kukumbusha mtazamaji wa Maputa TV, hii ni idara ya CS kutoka jimbo la Songwe Mashariki kwa mchungaji na askofu Jackson Mwenyesia wa pale TG Sayuni Mahenje. Hizi habari nzuri kabisa zinaendelea kukufikia kwa wakati, na endelea kufuatilia malumbano haya mazuri ambayo yatakufunza na kukuelimisha.
Usibanduke kwenye TV yako. Naona kuna babu pale, baba wa makamu kidogo, anaweza akatupa hekima Maana zile movie ni ishara kuna kitu.
Naam, naam. Mbali na hivyo, ukimtazama vizuri amevaa kiasilia, yani amevaa kiasili, yani alivyotoka nyumbani amekuthibitishia kwamba yeye mwonekano wake huo ndo Uafrika wake. Naam, tumsikilize yeye anasemaje. Karibu baba.
Asante bwana mtangazaji, kwa majina naitwa Musuna Okelo Mwakuzungu. Labda nisimame ili muweze kujua kuniona vizuri.
Simama ila utakaa tena.
Asante sana. Kwa kweli mimi napingana na huu utandawazi. Utandawazi kwa kweli ni mbaya. Kwa nini tunasema utandawazi ni mbaya? Umepelekea kuharibika kwa maadili. Vijana wengi leo hii wameharibika maadili. Wanavaa, wanakuja kanisani wenyewe wana nguo fupi. Sisi wazee tunabidi tufumbe macho. Eti mzee mwenzangu, kwa maadili kwa vijana walio wengi yameharibika.
Asante sana.
Lakini kingine, leo hii tuna vijana wasiofikiri. Sisi wazee wa zamani, sisi mnavyotuona hapa, tumefika hapa.
Naam, uketi baba, usije ukaanguka.
Asante, asante mtangazaji.
Ndio. Asante.
Sisi wazee wa zamani, hata ukituona tu tunavyofikiri na kutoa mawazo, unaona kweli hao wazee wana kitu kichwani. Sasa tuna kizazi cha leo, kazi yake ni kuangalia simu tu, kufikiri akifikiri, kufanya kazi akifanyi. Yaani vipo tupu, vijana tumeharibika.
Asante sana. Asante sana.
Mtangazaji, hebu tubadilike, turudie asili yetu.
Naam, naam, naam.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Maputa TV, kama unavyosikia ni kwa uchungu mzito wazazi wanaendelea sasa kutoa hoja zinazohusiana na kupingana na utandawazi, na tumesikia mengi kwamba utandawazi unaharibu vijana asilimia kubwa. Naam, madam, una kipi cha kuendelea kukizungumzia hapa?
Yaani nashindwa hata cha kusema, lakini tuwape nafasi vijana. Maana wamesikia hekima za wazee, tuone wanatuambia nini. Maana vijana na wenyewe naona kama nyuso zao Bado hawakubali. Vijana, mnakubali au bado mmeshikilia msimamo wenu? Naona bado wameshikilia msimamo wao.
Wameshikilia msimamo wao. Naam.
Hebu tuwape nafasi, tusiwabanie, tuwape nafasi.
Naam, basi tuone ambaye ana
Karibu. Ana chochote cha kutuambia?
chochote cha kutuambia.
Tuanze na huyu dada hapa mwanzoni kabisa, naona tabasamu, bila shaka na kitu.
Yes.
Karibu sana dada.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina yangu naitwa Orama Mwakalinga. Nashukuru kwa nafasi hii ya kukaribishwa kwenye kipindi hiki.
Asante.
Pamoja na kwamba wazee wetu wamesema mengi na yana mashiko, lakini sisi kama vijana bado tunashikilia kwamba utandawazi ni muhimu sana kwetu kwa sababu ya usafirishaji, mawasiliano. Teknolojia imetusaidia sana. Sasa hivi mtu anaweza kusafiri kwa muda mfupi tu. Kuna usafiri wa magari, kuna usafiri wa ndege, kuna usafiri wa meli, na teknolojia hii imeletwa na utandawazi.
Ndio.
Kwa hiyo pamoja na kwamba utandawazi una madhara, lakini bado yapo mambo chanya ya kuyabeba, kwamba sisi kama vijana tunashikilia kwamba tunaweza kuyabeba yale chanya na kuishi nayo, ambayo atatusaidia kwenye utumishi wetu, ambayo atatusaidia kwenye kuenenda kwetu. Bado tunautegemea utandawazi kwenye mawasiliano na usafirishaji.
Asante sana. Naona bado unashikilia msimamo. Na ameongea hoja moja hapa nzuri sana kwa habari ya nini?
Nzuri.
Usafirishaji.
Na
Kwamba zamani mtu akitoka hapa akitaka aende labda nchi za nje,
lazima atumie zile walikuwa wanaita barua pepe, lakini kwa sasa hivi simu zinafanya kazi.
barua pepe.
Lakini tusiendelee kuwasemea, ngoja tusikie wazee wetu. Kuna mzee mmoja mwenye hekima kubwa sana hapa, amefika muda mrefu na alikuwa wa kwanza kuingia studio.
Yeah. Yeah.
Tuone yeye anasemaje. Baba, karibu hapa.
Lori hey, hey. Iki Yesu. Hebu
Karibu, ukae, usisumbuke.
hapana, kwa vijana nisimame tu nguti nime nisikilie vizuri mama watoto, sikilie, usishike kwapa ninadondoka.
Karibu, karibu.
Hey. Ya ndaga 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 ndaga. Vijana wa siku hizi, vijana nye mukuamua wengine munaruka ruka mukunyela nyela. Haueleweki. Uliza wangapi wamekuja kanisani na Biblia? Wangapi wanakuja nasio? Vikwisa ni simu wanapyasira tu, wanapyasira simu. Habana Biblia. Alafu mtangazaji wanakuja waferu tusiketi, yani siketi fupi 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 kabisa, kangi fupi fupi, ngokobora fupi fupi kabisa.
Na
Pebero wanapita madhabahuni, madhabahu biko lero bamugege wanacheza wanacheza tu siketi tu fupi tufupi kabisa. Waferu tukabundu tumetukomoneka mno, tunaonekana tukabundu tusuruali tudogo dogo tunaonekana vina adabu hivi. Utandawazi unaleta umaraya,
baba, hapo itakuwa ni nini sasa?
unaleta umaraya.
Umalaya hiyo ni nini? Umesema wakiwa wamevaa vifupi ni nini?
Hivi
Umalaya.
ni umaraya, yani wanafundisha umaraya,
Asante sana.
wanasababisha tusiende mbinguni. Tunataka tumuombe Mungu tufe haraka kwa ajili ya vijana wao na utandawazi wao.
Asante.
Shindwa pepo, shindwa tena kwa jina la Yesu, shindwa utandawazi.
Asante sana, asante. Naam, mtazamaji wa Maputa TV, umeendelea kuona burudani.
Shindwa kabisa, shindwa.
Hii ni kama burudani, lakini ni elimu kubwa sana ambayo inatolewa na pande zote mbili. Lakini kiuhalisia tunapata hoja nyingi sana ambazo zinatupa ukakasi wa nini tukifanye na nini kifanyike.
Kuna dada pale amenionyesha kwa ishara kabisa kwamba amesikia maneno ya mzee, lakini na yeye anataka kwanza aseme kitu.
Naam. Asante.
Dada pale, karibu.
Asante ndugu watangazaji, kwa majina naitwa Joyce Kapilika. Kwa habari ya utandawazi kwa sisi vijana, utandawazi unatusaidia sana kwa sababu katika biashara, katika sekta mbalimbali, nazungumzia katika sekta mbalimbali, elimu, biashara. Mfano katika biashara kuna magrupu mbalimbali ambayo yako mitandaoni. Mtu anaweza kuwa yuko Kwa mfano yuko Dar es Salaam, mwingine yuko huku Mahenge.
Naam.
Kuna biashara zinazoendelea kufanyika kupitia mitandao. Kwa ninyi wazee mnapokuwa mnasema hivi sijui mitandao, mitandao, sisi vijana tunaharibika. Hapana, muda mwingine mnaweza mkatuona tuko busy mtandaoni, lakini bado tunafanya mambo yetu kichwani. Tunaendelea kuangalia mambo mengi mengi, biashara, na hatimaye mnaweza mkatuona watoto wenu tuko vizuri.
Tukiwa tunaendelea na malumbano haya ya hoja, hebu tukae kimya kidogo, tutulie, tusikie nini amesema askofu.
Nyakati tulizo nazo, huwezi kukwepa wala kujiepusha na utandawazi halafu ukafanikiwa katika lolote unaweza kufanya, iwe ni elimu, iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni maisha. Lazima uwe na mawasiliano na uwe na namna ya kufika mahali kwa wakati. Sasa teknolojia hiyo inaubeba utandawazi kutufanikisha kufika, na hii ina pande mbili. Usipokuwa mwangalifu na makini wa matumizi ya hizo teknolojia na utandawazi wake, unaweza ukaharibika moja kwa moja. Lakini ukitumia teknolojia hiyo na utandawazi vizuri, kwa maana ya kuyachukua yale ambayo ni kwa ajili ya manufaa, wewe utafanikiwa. Na kivingine hakuna namna hizi utandawazi mpaka mnasema simu, television, ndio njia pekee ambayo tunasema ni mawasiliano rahisi mno. Uko hapo hapo nyumbani unawasiliana na Mbeya, unawasiliana na Dar es Salaam, unawasiliana na Ulaya, unaagiza gari, unafanyia, unalipa malipo kupitia tu utandawazi huo. Umefanya kwa kutumia utandawazi, umepata manufaa. Lakini ukaingia wanasema sijui mwenyewe msema uovu, si ukaingia, kuna vitu mle, kuna uchafu mwingi, uharibifu mwingi umo umo. Wewe uliye okoka, wewe uliye kanisa la Mungu, na ninyi mlio vijana, ni vizuri sana sisi tuchukue yale ambayo ni kwa ajili ya maisha yetu na safari yetu ya mbinguni. Utajifunza neno la Mungu kupitia kwa wahubiri mbalimbali kwenye mtandao, ni kweli, lakini huko huko usipokuwa mwangalifu utakutana na manabii wa uongo wengi, wenye imani potofu wengi. Usipokuwa mwangalifu unaweza ukamezwa ukaharibika moja kwa moja. Natoa wito kwa vijana na kwa kanisa kwamba tuwe makini na matumizi ya utandawazi na teknolojia zinazoendelea sasa, ili tuweze kuwa salama na tubaki na imani yetu, tubaki na wokovu wetu na tukamwone Mungu wetu.
Askofu, tumesikia ni kitu gani amekisema kwenye sikukuu hiyo ya idara ya Siezi jimbo la Songwe Mashariki TAG Sayuni Mahenge. Lakini hebu tuwe na nyongeza, pengine kuna wadau ambao wako na nyongeza ya nini kifanyike.
Naomba nikaribishe upande huu, maana huko ameshaongea.
Naam.
Tukaribishe upande wa wazee. Wazee wetu, mmesikia vijana wenu jinsi wanavyotetea mambo ya biashara. Mna chochote cha kuweza kuongezea au mnakubali kwamba wameshinda?
Mzee unasemaje?
Kinachotushangaza ni kwa nini sasa kama utandawazi upo, vijana wanazamia huko huko, mahala wote wanapeleka huko huko kwenye utandawazi.
Naam.
Samani, naitwa Sadoki Nzoa Hamisi Mufuyege Mngangoma Makomere kwa Kubarasi, ndio majina yangu. Kwa nini wanazamia huko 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 huko? Wanakuwa na tuleso twao wakati wa Roho Mtakatifu, biko pyasira tu, masusi wanapyasira tu, wanapyasira. Na ukiangalia hata kuimba, Miaka yetu sisi tunavyoimba, tunaimba ki noti nzuri.
Naam. Naam.
Tumfano, sikiliza. Ikitangalala kumwanya kiribo wera mesi buno bekusopa kunyanya ikuroba sosa iswi.
Naam, naam.
Sasa ukiangalia sasa unaona wenyewe hata ndo kuimba uroha na shuka utasikia shuka Bwana kaweza shuka, wanatuwacha sisi wazee.
Ndio. Wanalemba maneno.
Wanaremba alafu midomoni wamepaka mato, wamepaka tule, wanashindwa kuimba vizuri. Bikusisira maso kutebe banyisi bati bati bati.
Asante sana, asante sana, asante sana. Madam, nadhani umewasikia wazee na upande wa vijana.
Asante sana, nimewasikia.
Naam, tumalize kwa kusema nini?
Kwa kweli hapa hatuna namna, hatuna jinsi, inabidi tu tupate hitimisho, tupate upande huu na upande huu.
Naam, kwa ndio.
Je, kuna chochote umekielewa? Tuanze kwanza na vijana, alafu wazee wa hekima wanamalizia. Tuanze na vijana kwenye hitimisho. Bila shaka kuna vitu mmevipata kutoka kwa wazee. Tunaombeni basi mtuambie, mna chochote cha kuhitimisha? Karibu sana.
Naam.
Wazee wetu wako sahihi kabisa. Utandawazi ni mzuri, ila tutumie kwa mipaka.
Ndio.
Nadhani si vitu vyote tunapaswa kuiga, tutumie kwa mtazamo chanya tu, lakini yale ambayo ni hasi tunapaswa kuyaacha nyuma na kuchukua yale ambayo ni bora ili tuende nayo. Tusijifunze utamaduni wa nchi zingine, tubaki na asili yetu. Pamoja na kwamba tunaenda na teknolojia, lakini tusibadilishe miili yetu, ila tujifunze tu yale mazuri ya teknolojia, tukibaki na asili yetu ya Kiafrika.
Asante sana. Naona vijana wanakubali kwamba pamoja na faida zote walizozitaja, lakini mipaka ni ya muhimu zaidi.
Naam. Naam. Tumalize na wazee, mzee mmoja wa mwisho, tuone madam pale anaweza akahitimisha au nani ahitimishe hapa. Naona wote wana nyuso za kumaliza kishujaa. Wanaona kabisa vijana wamesarenda.
Asante ndugu mtangazaji. Ukiniita mama nafurahi jamani.
Asante mama.
Vijana hapana banya. Kwa kweli nilichofurahi kabisa ni vijana wetu kukubali mitandao kuitumia vizuri. Wasingekubali tungekesha hapa. Ungewaomba tu vipindi vingeendelea.
Asante.
Lakini kwa kuwa wamekubali po hapana. Abanya hatuna tena. Si tumemaliza.
Asante sana.
Bwana mtangazaji, niongezee hapa kidogo.
Asante.
Asante.
Ndugu watangazaji, kwa kweli nimesikia hoja kutoka upande wa pili.
Naam.
Ni kweli kuna hoja zimeniingia zina mashiko, lakini sio hoja zote.
Ndio. Asante.
Ninachokiomba hapa kwa vijana wetu hao watumie mtandao vizuri, ili wasiweze kupoteza ile asili yetu, utamaduni wetu sisi kama wazee tuliokulia, na maadili ya kanisa yamepotea ni kwa sababu ya utandawazi huu.
Naam. Asante. Naam, naam.
Sasa tuutumie vizuri.
Naam.
Nashukuru sana. Kama nilivyojitambulisha, naitwa Musuna Okero Makusudi.
Asante sana.
Asante sana.
Wow. Asante sana Mr. Mzuna Osero. Na kwa kuhitimisha, mtazamaji wa Maputa TV, tumefahamu mambo mengi sana ambayo yanahusiana na utandawazi, lakini tukienda upande wa vijana, vijana wao wanasema kwamba utandawazi unasaidia mambo mengi sana, lakini pia tukizungumzia mambo mengi ni yepi, sio yale mambo machafu ambayo yanapatikana kwa mitandao ya kijamii. Lakini pia madam, wazee wetu wamesemaje? Unaweza ukawasemea pia wazee.
Wazee wetu wamezungumza sana kwamba mitandao ya kijamii na utandawazi kwa ujumla una madhara sana, lakini baada ya kusikiliza hoja za vijana wanakubali kwamba kuna faida nyingi, lakini ni muhimu kulinda asili zetu ili tuweze kutumia mitandao ya kijamii kwa mipaka.
Naam.
Amezungumza pale mzee Okelo kwamba ni muhimu sana turudi kwenye asili yetu, tujifunze mambo mazuri mitandaoni, lakini tusisahau vya kwetu.
Asante sana. Na kwa kumaliza, ningependa kwamba mzee upande mmoja aseme wao ni wanaitwa vipi kwenye kanisa lao, lakini wametokea kanisa gani? Tumelisema, lakini wao wanaweza wakalielezea kwa upana zaidi.
Ndiyo kabisa.
Karibu mzee wetu.
Karibu mzee, utuambie nyie mmetokea kanisa gani na linapatikana wapi?
Ndaga nguti ndaga kangi ndaga fijo ndaga.
Asante.
Sisi unavyotuona wazee wote wazee, na huyu mama watoto wangu huyu yeye haseki seki kidogo huyu.
Asante.
Tunatoka kanisa la TAG.
Wapi?
TAG inaitwa TAG Sayuni. Sayuni. Pale mchungaji wetu anaitwa Yakisoni Obeti Mwanyesia.
Linapatikana wapi kanisa?
Mahenje pale ukifika stendi ya Mahenje pale unakuwa kama unaenda Kuigunda, ukifika uwanjani wa shule kwa mbele. Zamani walikuwa wanasema pa Mwaisabira, pa Mwaisabira ndo pale ndo tupo sisi wa babu ndagafike.
Asante sana, asante sana. Naam, naam, bila shaka mtazamaji wa Maputa TV umefahamu malumbano ya hoja yaliyokuwepo hapa studio, watu tuliokuwa nao wametokea wapi, lakini nikufahamishe tu wazi kwamba kanisa hili hapa zuri la TAG Sayuni Mahenje huwa wanafanya kwa mwaka mara moja. Kwa hiyo usisahau kwamba matukio haya muhimu tutakuwa tunakufikishia kwenye studio zetu kama hivi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili taarifa zote muhimu uweze kuzipata. Madam.
Asante sana Mr. Peter. Sasa kwa kuhitimisha, kwa kuwa pande zote mbili kuna kitu amepata na kuna hali ya kukubaliana, tuwaruhusu wageni wetu wote tusimame, tushikane mikono yetu, maana sasa vijana pamoja na wazee kuna kitu wamefikia.
Naam.
Tunaomba tusalimiane kwa mikono mitakatifu, tukipeana hongera na kukubaliana kwamba tuliyozungumza hapa tunakwenda kuyafanyia kazi.
Naam.
Mungu akubariki sana. Hii ni Maputa TV inakuletea matangazo moja kwa moja mbashara kutoka kanisa la Sayuni kwa Askofu Jackson Mwanyesha, ikiwa ni sikukuu ya vijana inayofanyika mara moja kwa mwaka. Ulikuwa nami mtangazaji wako Nuru Halinga nikiwa pamoja.
Ulikuwa nami Peter Nsenye au MC Maputa, mbungu kwanza kuvaa pensi kwenye kikao cha ukoo kabla sijaokoka, lakini baada ya kumpokea Yesu Kristo anaitwa Jiwe Hai Taifa Takatifu. Asante sana.
Akubariki sana. Tukutane panapo majaliwa, Mungu akitupa uzima majira kama haya mwakani. Wageni wetu tuwapungie mikono watazamaji wetu kama ishara ya kuwaaga, kama ishara ya kuwaaga tukiwa tunatoka studio.